Na mtazamaji, taarifa za hivi punde ambazo zinagonga vyombo vyetu vya habari ni kwamba kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kupatwa na pigo kubwa siku ya leo baada ya mkaribu huyu wake ama kiongozi huyu maarufu wa ODM kuweza kumgeuka na kuzungumza maneno haya dhidi yake na maandamano. Leo kutoka kwa sasisho la hivi punde, waasi wa chama cha Raila cha Orange Democratic Movement, Mheshimiwa David Ochieng wamekashifu hatua ya Raila ya kuweza kurejea barabarani nchini kote. Aliendelea kusema kwamba uajiri wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa hufanywa kwa mujibu wa katiba ya Kenya baada ya timu ya Azimio kusitisha mazungumzo ya pande mbili, yani bipartisan talks. Nchi inayotawaliwa na utawala wa sheria na kidemokrasia na uwazi huenda ikawa na maendeleo zaidi na kustawi katika sekta mbalimbali zinazowanufaisha wananchi wake moja kwa moja au kwa njia isiyo moja kwa moja. Nikirejelea taarifa hiyo iliyoweza kuchapishwa na kusambazwa na runinga Citizen TV Kenya kupitia mtandao wao wa kijamii wa Twitter, nikinukuu alisema David Ochieng MP Ugenya, Kenya Kwanza was accommodating Azimio outside the legal framework during the bipartisan talks, and since they, Azimio into brackets, ended the talks, President Ruto should now allow the law to take its course because there is a law on how the IEBC should be constituted. They should not listen to anybody but the law. Citizen TV iliweza kusambaza katika interview na kiongozi huyo maarufu wa Azimio, ambapo sasa ameweza kuzungumza dhidi ya kinara wa muungano huo wao Raila Odinga. Kwa taarifa zaidi, ningekuomba uweze kubonyeza kiboksi hicho kwenye screen yako, kitakuelekeza kwenye YouTube channel yetu mpya, utaweza kusubscribe huko kwa taarifa zaidi, na pia usisahau kulike video hii, na kama unatutazama kupitia mtandao wa TikTok pia usisahau kutufollow.